J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unajua hayo ni maneno tu ya watu ambao wamekosa hekima katika jamii. Inapokuja swala la fainali halina undugu, na kama unazungumzia Singida na Yanga ni marafiki eti kwa sababu wanapeana wachezaji, sio? Basi mimi nafikiri rafiki yetu mkubwa angebaki kuwa Simba Sports Club, kwa sababu ukiacha urafiki wa kupeana wachezaji ambao sometimes unakuwa na maslahi, sometimes unakuwa hauna maslahi. Simba ndo inabidi awe rafiki yetu mkubwa, kwa sababu kila mwaka ndo mtu anayetuchangia pointi nyingi kuliko mtu mwingine. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hao wanaozungumza ni watu kutoka kwa wasiokuwa na uweledi, badala ya kutengeneza vilabu vyao wao wamekuwa wauza bangi FC. Umeelewa? Kwa hiyo kiufupi niseme kitu kimoja. Mimi naamini katika ubora wa timu hizi mbili. Singida Black Stars ni bora, Dar es Salaam Young Africans ni bora zaidi ya Singida. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho ninachokiona mimi kwa hapa mbele ni kwamba kitakachozungumza ni quality ya wachezaji mmoja mmoja. Kwa sababu ukiangalia Singida akina Jonathan Sowah watu wadogo, ni watu ambao wanajua nini ambacho kifanya. Lakini Jonathan Sowah ambaye wanamtegemea Singida United ni yale ambayo yamekuja kwa cost Simba. Wanamtaja zaidi Mpanzu wakiwaacha wengine. Matokeo yake wanamtegemea mtu mmoja, hali ya kuwa akina Pacome, akina Dube, akina Clement Mzize, akina Max Nzengeli, akina Khalid Aucho wanafanya kazi kwa pamoja. Sisi sasa hivi tunazungumza lugha moja Yanga. Yaani ukichukua mashabiki, ukichukua viongozi, ukichukua makocha, ukichukua wachezaji, tunaongea lugha hii moja. Ndio maana mwanzo wakati naanza hapa press yetu kuzungumza nilikwambia kitu alichokifanya engineer kikubwa ni kutengeneza ule uongozi ambao uko chini yake. Lakini katika huo uongozi ambao ameutengeneza amechukua mtu bora sana. Wote ni bora. Ila katika idara aliyompa, idara ya mashabiki na wanachama, Ibrahim Samuel alomweka pale. Oya, big up sana brother. Yaani Pesda amefanya kitu kikubwa sana. Huyu bwana kazi yake kubwa aliyoifanya ni kuhakikisha mashabiki na wanachama wanazungumza lugha moja. Kwa hiyo tunapokwenda kiwanjani, timu inajua sisi mashabiki na wanachama tunahitaji kitu gani. Na ndio maana tukikaa ikipigwa goli moja tukiwaambia tunataka goli la pili, kuna kauli tunazungumza mioyo yetu, mioyo ya wachezaji na mashabiki tunapokuwa wakituangalia hivyo wanajua mashabiki wetu wanataka kitu fulani. Lazima hicho kitu atatupatia. Tutashangaa goli la kwanza, la pili, goli la pili, la tatu mpaka tano, sio? Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Ubora wa Yanga, ubora wa viongozi, ubora wa quality ndani ya pichi ambao wanaitumia wachezaji haikuja hivi hivi. Imekuja kwa kutengenezwa na presida wa Yanga ambaye ni Hersi Saidi, lakini pia kwa bosi wetu mkubwa ambaye ni GSM. Sawa, GSM ameweka pesa nyingi sana bro, anatoa hela nyingi sana. Yaani hizo bilioni anazolalamikia Mo, bilioni 20 alizoziweka Mo mpaka sasa hivi kwa hii miaka aliyokaa GSM, kwa haraka haraka nimesikia sasa hivi GSM takwimu zilizopo katika matumizi aliyotumia mpaka sasa hivi GSM anakaribia trilioni 1. Trilioni, yani kama imefika bilioni 780 ambazo amezitumia ndani ya Yanga. Na huyo ni mtu ambaye sio mwekezaji. Yaani sio mtu ambaye amefanya kama vile Mo kwamba ndo mwekezaji mwenye hisa nini sijui na nini, si ndio? Yeye ni mdhamini wa klabu. Anatumia nini? Nembo ya klabu. Ushasoma vizuri? Anatumia nembo ya klabu kufanya biashara zake. Mpaka sasa hivi ametumia zaidi ya mabilioni ya pesa. Zaidi ya mabilioni ya pesa. Anaenda kwenye matilioni. Hapo bado hajakuwa mwekezaji rasmi. Mimi nafikiri ifikie sehemu sasa hivi kama ni haki yake sasa apewe. Apewe kwa sababu kama ni ladha ya pesa ambayo anaitumia GSM, ile ladha wanachama tumeiona. Tumeiona sisi kwenye ngamia, tumeiona sisi timu inapokuwa uwanjani. Iwe ndani ya Dar es Salaam, iwe nje ya Dar es Salaam, iwe nje ya Tanzania, ladha tumeiona. Na mimi nasema ifikie sehemu sasa tuanze kumfikiria GSM awe mmiliki halali kabisa, yani moja kwa moja, kama ni asilimia zile za hisa, au sio bwana? Sasa hivi imefika muda mwafaka apewe, tumpe timu tena miaka yote. Yani yule GSM akifa aje mtoto wake, aje mjukuu, aje nani, yani apewe. Lakini tunapozungumza ndani ya pichi, mimi niwaambie quality ya Yanga inaenda kuamua bingwa, kwa sababu malengo yalikuwa ni matano. Sisi kama influencer tukaongeza moja. Mwanzo niliongea lengo letu la kwanza tulivyoenda South Africa, tuliamua, tulisema lengo kwanza la kombe tulilete, na tunamshukuru Mungu tukaja na kombe la Toyota. Lakini la pili tulisema kila anayekaa mbele yetu kwenye makombe yalobakia Tanzania tuchukue. Kwa hiyo tukachukua ngao, Tukachukua Muungano, tumechukua NBC. Sawa? Na kombe lilobakia ni kombe la CRDB ambalo pia Mungu akijalia insha Allah tutalichukua, tutaleta hapa Dar es Salaam, tutafanya parade kubwa sana. Lakini yote kwa yote, sisi kama influencer tulihakikisha, tulimwambia Ally Kamwe, wakati wewe umeweka malengo yako matano ya kuchukua hivyo vikombe, sisi kama influencer, watu wenye nongwa zaidi kwenye mpira huu wa miguu Tanzania, yani tukisema hili lifanyike Tanzania hii, ujue hilo jambo litafanya nini? Litafanyika. Tukisema hili lisifanyike, hilo jambo, watu wenye ushawishi. Yani hiyo ndio tofauti kati ya Yanga na timu zingine. Nisitaje timu ya mtu. Kati ya Yanga na timu zingine, utofauti ni kwamba wenzetu hawana umoja kwenye mashabiki na hawana watu ambao wana ushawishi katika timu zao. Sisi influencer tukamwambia Ali, hapana, katika hayo yako uliyaweka na sisi tunaongeza hili. Bwana, sisi tukasema tutahakikisha wauza bangi FC Makolo hao, Simba Sports Club hawachukui kombe hata hili. Oya, wamechukua. Sio ndani tu, hata kombe lile walilofikiria watalichukua. Lile kombe la Kisugu alitamba nalo na wataendelea kutamba nalo, na ndio kombe ambalo bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Pitch nafikiri itaongea, quality ya wachezaji itaongea kati ya Black Star na Dar es Salaam Young Africans. Lakini asitokee mtu yoyote kwenda kuiharibu hii finali. Finali mimi naamini itakuwa finali bora zaidi kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania katika hizi timu mbili. Kwa sababu nakumbuka hawa hawa tuliwahi kucheza nao. Ilikuwa Zanzibar, ilikuwa wapi? Ilikuwa Zanzibar. Oya, mechi ilikuwa ngumu sana kama mnakumbuka vizuri. Tulishinda goli moja. Pacome goli moja. Mechi ilikuwa ngumu sana. Alafu jamaa wana bahati sana uwanja wa Amani. Yaani mimi nilitamani hii mechi iwekwe hata uwanja hapa. Kwa hiyo asije akatokea kiumbe yoyote wa ajabu kuanza kuivuruga mechi hii ya Singida Black Star ambao wametumia nguvu, wamewekeza pesa kwenda kucheza fainali wapi? Ya CRDB Zanzibar. Na Yanga ametumia nguvu, ametumia pesa zake kwenda kucheza wapi? Fainali Zanzibar, si ndio? Yaani hii CRDB mimi naamini kabisa ndiyo fainali bora inayoenda kutokea katika ardhi ya Tanzania, hasa katika visiwa vya Zanzibar. Bwana, tuendeni Zanzibar tukaangalie mpira. Hii mechi Soa naamini hii mechi Zouzoua Pacome naamini wanakwenda sasa kuonyesha bato jingine. Badala ya Zouzoua Pacome kumkalisha Elia Mpanzu kwa chenga matata, kwa ubora matata, kwa assist matata, kwa sababu alisababisha penalti, si ndio? Alafu akaipiga mwenyewe, alafu akaenda akatoa assist ya kwenda. Lakini ukimwangalia Elia Mpanzu katika mechi zake zote ambazo anasababisha magoli ni mechi ambazo anakutana na watoto wadogo. Mimi naamini Jonathan Sowah, Zouzoua Pacome wanakwenda kutuonyesha tena ubora mwingine. Sasa hivi tunajaji wana Yanga kati ya Soa na Pacome nani anaenda kuwa mzuri katika ile pichi. Kwa hiyo kiufupi mimi naamini kitu kimoja, itakuwa dabi ya maana, dabi nzuri. Twendeni Zanzibar tukaangalie mpira. Bwana, tunakuja Zanzibar. Machiri Yanga kama umjui anaingia ndani ya Zanzibar. Kama umjui Meja ndani ya Zanzibar. Kama umjui Official Mume, bwana, tunakuja kushambulia Amani hapa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.